Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Yes, kutoka Konde Gang Worldwide kwenye headquarter kabisa za Konde Gang. Mmoja kati ya watu ambao pia wamekuja kusherehekea birthday ya ANJELLA ni pamoja na mchekeshaji maarufu na mzungumzie EBITOKE. EBITOKE, ni aje?
Poa mambo?
Uko fresh?
Ya, niko poa.
Hongera, umependeza.
Asante.
Okay. Always unapendezaga na kuonaga mara nyingi sana. Ni vile ambavyo pia EBITOKE ameamua kujibrandi kupendeza mara kwa mara, na sasa hivi unaonekana na rangi fulani hivi ambayo pia ni natural sana.
Ya, mi niko natural sana unajua. Alafu kupendeza ni maamuzi ya mtu pia.
Okay.
Hakuna ambaye hapendezi, kila mtu anapendeza ila tu unaamua kwamba leo nitokeje au kesho nitoke vipi.
Okay. Moja kati ya swali ambalo pia tukawa tunapiga story na ANJELLA tumemuuliza namna ambavyo pia nyie ushikaji wenu umeanza vipi mpaka mmeconnect dot hivi, labda leo huko hapa mnashirikia birthday pamoja na ANJELLA. Tuambie kuhusiana na ushikaji wako na ANJELLA.
Yeah, of course ANJELLA ni mtu ambaye kwanza ni mtu mzuri. Na pili ni mtu ambaye amewahi kunisupport kwenye biashara yangu hata kama sio kwa kuposti lakini hata kwa kununua, unajua. So namu appreciate, lakini pia ni mtu mzuri ambaye anarespond vizuri sana. Lakini pia ni msanii ambaye anajua kuimba vizuri, kila mmoja anampenda kwa sasa hivi. Kwa upande wangu mimi namkubali sana na pia nakubali support yake ambayo ananisupport, nampenda.
Okay.
Yeah.
Unamweka kwenye nafasi gani ANJELLA sasa hivi katika wasanii wa kike ambao pia wanafanya muziki mzuri?
I think she's number one.
Ah.
Siongei kwa sababu nipo, lakini naongea kitu ambacho kinajulikana.
Okay.
Yeah.
Sawa. Moja kati ya comment ambayo pia nakutana nayo sana tukiachana na mambo ya ANJELLA ni namna ambavyo pia comedy yako watu wamesema kama wameimiss fulani hivi. Hawafanyi serious kama ulivyokuwa unafanya mara ya kwanza. Kitu gani ambacho kinaendelea kuhusiana na career yako?
Kinachoendelea kwenye career yangu, I think hata leo mchana, I mean asubuhi, nimeachia komedi yangu mpya ambayo imepokelewa vizuri sana. Hata mtu yeyote ambaye atakayeweza kutembelea kwenye page yangu atakutana na komedi yangu ambayo nimeiachia leo. So anayehitaji kuona komedi yangu aingie kwenye page yangu ya Instagram, atakutana na kazi zangu zote, na nimerudi kwa kuwafurahisha watu na imepokelewa vizuri of course, kwa ambaye hajatembelea, lakini ambaye ametembelea atajua nini kinaendelea.
Ujio wako kwenye comedy ni ulipata comment mbaya pale ambapo ulipoanza kufanya mziki na ukaamua kurudi sasa kwenye comedy tena?
No, sio kama nipata comment mbaya. Of course kuna watu ambao wananikubali kwenye mziki na kuna watu ambao wananikubali kwenye comedy. Nimeona kama mashabiki zangu wengi wanadai Ebby tumekumiss, Ebby tumeomba comedy, Ebby tunakuhitaji. So nimejaribu kuachia kazi ya comedy na watu wamepokea vizuri. Nimeona comments za mashabiki zangu wanahitaji sana comedy kuliko hata mziki. So nimeona niwafanyie kile kitu ambacho wanahitaji kwa sababu wao ndo nguvu yangu.
Okay.
Yeah.
Tutegemee kabisa EBITOKE hatutamsikia tena akifanya mziki, sio?
No, utanitegemea, nitafanya vyote lakini nataka niwafurahishe wanaopenda mziki wangu na wanaopenda comedy wangu wote wafurahi. Kwa sababu vyote naviweza.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Mimi nakuona unafanya biashara sasa hivi. Nakuona unafanya biashara ya mafuta, sometimes unazungumza na wateja wako labda kutoka mikoa tofauti tofauti. Tuambie kuhusiana na hiki. Lakini pia moja kati ya comment ambayo nimekutana nayo ni kuhusiana na muonekano wa EBITOKE. EBITOKE wanasema kama rangi yako imebadilika, sio rangi ambayo ulikuwa nayo mara ya kwanza, like kama unajichubua.
Look at me. Wewe unaona nimejichubua wapi? Niangalie kuanzia juu mpaka chini, yaani nimejichubua wapi? No, unajua nini? Kuna mazingira ambayo tunatoka na kuna mazingira ambayo tunaokuwepo. EBITOKE wa zamani sio EBITOKE wa sasa hivi of course. Na maisha yanatofautiana. Zamani nilikuwa nachomwa jua sana, sasa hivi sichomwi. Lakini pia kuna vitu ambavyo vinakuja like kwa mfano sasa hivi mimi nauza product. Kwa wateja wangu lazima ili wanunue lazima waone, je, huyu mtu anayeuza yuko vipi? Ili waweze kunisupport pia.
Hiyo product yako ni ya namna gani? Ni mafuta ya namna gani?
Ni lotion ambayo ni nzuri kwa mtu ambaye ameharibika na cream, kwa mtu mwenye chunusi, kwa mtu mwenye madoa, kwa mtu mwenye michirizi inamsaidia. Umenielewa? So kwa mimi lazima niwe mfano ili biashara yangu iendelee, lazima mimi niwe mfano, lakini sio kwamba mimi nimejichubua. Hebu nimulike na kamera zako.
Hebu muliki hapa EBITOKE tumuone.
Wapi nipojichubua? Wapi? Niangalie vizuri. Wapi?
Oh, EBITOKE si ana
No, hivi hapa. Mimi
oh, EBITOKE si anajichubua, amekuwa mzungu siku hizi.
guys, Money talks. Unaposhika hela lazima kila kitu kujionyesha.
Unaposema kwamba kipindi hicho ulikuwa unachomwa na jua, unamaanisha kwamba sasa hivi una drive, utembei labda kwa miguu, unaishi maisha fulani mazuri tofauti na mara ya kwanza?
Kwa nini nitembee kwa mguu? Mwanzo mimi nachomwa na jua, unafanya kazi za watu, unakaa juani, unafanya, lakini sasa hivi mimi masaa yote niko ndani. Umenielewa? Masaa yote niko nafanya research za vipi niwasaidie watu. Kwa hiyo mtu asiseme kama nimejichubua, hamna sehemu niliojichubua. Wajue utofauti kwamba mtu akiwa kwenye hustling na anapokuwa anaelekea ni vitu viwili tofauti. Hata wewe ulivyokuwa sasa hivi kwani ndio ulivyo? Hapana, kwa mabadiliko aga yanakuwepo. Yeah.
Una drive labda lese, una gari labda.
I can't talk about that.
Kwa nini? Kwa sababu umesema mara kwanza ulikuwa unatembea unachomwa na jua, it mean kwamba labda ukitoka nyumbani unaingia ndani ya gari, ukitoka kwenye mishemishe zako unarudi kwenye gari, unarudi nyumbani.
Kwani kwambia kwamba na drive ndo talizika? Hata kama si drive, lakini maisha yangu ya sasa hivi na zamani ni vitu viwili tofauti. Kwa sababu zamani mimi nilikuwa nafanya kazi za ndani, nilikuwa mama ntilie, nilikuwa nafanya kazi za baa. Okay, napanda daladala. Mimi sipandi daladala sasa hivi hata kama nafanyeje, lakini sipandi daladala. So mtu
Mara ya mwisho umepanda lini daladala?
nadhani ilikuwa 2016. Yeah.
Na haitatokea tena EBITOKE kupanda daladala.
Ah, siwezi. Labda kama nimeamua tu. Labda kama nafanya road show ila siwezi.
Okay.
Yeah.
Na hii comment ambayo pia nakutana nayo, watu wanasema EBITOKE amekuwa mlevi, anashinda sehemu za starehe, analewa na nini. Hebu mwambie wa prove wrong watu ambao wanazungumza haya maneno, kwa sababu maneno yanakuwa ni mengi. EBITOKE mara anajichubua, mara anashinda sehemu za starehe, analewa na nini.
Mimi nadhani wewe unaongea swala la kulewa, wewe ndio unaliongea, lakini mimi sio mlevi bro. Sawa. Mimi sijichubui. Lakini kuna ile kwamba kila mtu anajisikia kuongea kila anachojisikia. Umenielewa? Hapa ni mjini, kila mtu ana misho zake. So kama mtu anatoka huko anakuja kumchora EBITOKE, huyo ni yeye. Lakini mimi naishi maisha yangu, nafanya kazi zangu. EBITOKE ni yule yule na maisha yangu mengi yanajielezea kwenye Instagram yangu. So mtu akiingia kwenye Instagram yangu atakachokikuta basi ndio cha kweli. Ambacho hata kikuta basi sio cha ukweli. Hivyo vingine ni maisha ya mtu binafsi. Wewe huwezi kuingilia maisha ya mtu binafsi ukasema oh, no. Umenielewa? Mimi of course nina kawaida ya kuonyesha maisha yangu. Lakini kama kitu sijakionyesha hicho sicho. Umenielewa? Mimi siwezi kuwaonyesha mashabiki zangu kwamba EBITOKE hivi na hivi, no. Umenielewa? Mashabiki zangu wananijua. Na mimi nikipost labda nakunywa na oh, wanasema EBITOKE umeanza kunywa. Juzi nilipost I think nimeshika bia ilikuwa ya bro wangu. Lakini watu walihisi kwamba mimi nalewa nafanyaje. Hawajawahi uniona before nimeshika bia. Umenielewa? Lakini niambie tu watu kwamba maisha yanabadilika. Sawa. EBITOKE 2016 wasimfananishe na EBITOKE 2021 au 2025. Umenielewa? Hapa ni mjini, kila mtu anatafuta kwa njia zake, kila mtu anakutana na stress zake. Kwa hiyo mtu anapo change watu wasijaji kwamba oh, huyu mtu amechange, oh, huyu mtu no. It's life, it's all about life. Kila mtu anakutana na ugumu wake kwenye haya maisha bro. Yeah.
Upo kwenye mahusiano bado?
No, I'm not.
Kwa nini?
I don't want to be in a relationship na siko tayari.
Kwa sababu gani?
I just want to concentrate with my works. Sababu mahusiano ni mambo ambayo yanamrudisha mtu nyuma sana.
Mahusiano eh?
Yeah.
Kumbe.
Yeah, especially sisi wasanii, bora hata kama huonekani mbele ya jamii, lakini ukiwa unaonekana mbele ya jamii bwana, mahusiano sio mazuri. Yaani hata kama unayafanya basi afanye private, usionyeshe mashabiki zako. Kwa upande wangu mimi, kitu ambacho kimenirudisha nyuma sana I think ni mahusiano. Yeah.
Kabla huja nani, ni vile ambavyo last time nilifanya interview na wewe uko ume fall in love, ikafikia pia ukachora mpaka tattoo. Tattoo umeivuta?
Yeah, sina.
Hem, tuione.
No, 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 sina.
Okay. Ebi labda ukija katika relationship unatamani uje kuwa na mtu wa maarufu au na mtu wa humble guy, ni mtu wa kawaida sana?
Hata kama nikiwa kwenye relationship siwezi kuwaonyesha bro.
Kitu gani ambacho umejifunza hasa kuweka mapenzi yako katika public?
Bana, sisi mastaa ni changamoto sana kwetu sisi kuonyesha mapenzi yetu. Yaani changamoto kwa sababu unaonyesha pale ambapo the first day na mwisho na watu wana kawaida kwamba mtaachana tu.
Wewe mnaanza vizuri lakini mtaachana sasa, then mtaachana tu, zinakuwa za ukweli mwenzangu, mnakuja mnaachana. Sasa mkiachana mtu unachanganyikiwa. And then mimi asili yangu, mama yangu anitegemea, familia yangu anitegemea, no. Please, sitaki kujichanganya na mahusiano na mambo mengi na future kubwa. Nataka kuwa mtu mkubwa sana kwenye hii nchi. Kwa na nikiangalia kitu ambacho kinaweza kikanirudisha nyuma ni mahusiano nowadays na mbeleni. Siko tayari kuwa kwenye mahusiano bro, hata kama nikiwepo siwezi kupenda like ambavyo nimewahi kupenda.
Kwa hiyo unajutia pengine labda kuchora tattoo ya ex wako?
Sijawahi kuchora tattoo ya ex wangu na sio kwamba najutia. Unajua kila kitu kinatokea na sababu. Sawa, labda maybe asingetokea aliyotokea yote kwenye maisha yangu, nisingeweza kujijua. Unapokuwa hujijui ni kwamba hujielewi. Kwa lazima kitokee kitu kwenye maisha yako ili kikufanye ujielewe. Umenielewa? Kwa hiyo kila kitu kina sababu yake. Naweza nikashukuru kwamba yaliyotokea kwenye maisha yangu ya mwanzoni yamenisaidia sana kujitambua. Na yasingetokea maybe nisingejitambua. Well, everything has a reason bro.
Sema EBITOKE, kwa namna ambavyo pia mimi nimeona EBITOKE ni mtu ambaye anaonekana anapenda sana, alafu watu ambao wanawapata sio sahihi. Wakati mwingine kama wanamuumiza fulani hivi.
Sio EBITOKE, unajua nini? Sisi watu wakorofi huwa tunapenda bro. Sawa?
Wakorofi mnapenda sana.
Yaani tunapenda kweli. Mimi siwezi kufika kwenye mapenzi. Na tukipenda yani tunatoa moyo. So mtu akinizingua, I'm going crazy kwa sababu nakuwa nimempa moyo wangu. Afu akanizingua tu from nowhere without no reason. Kwa sababu ya usenge mimi I'm still young. Labda unakuta na mtu ambaye nilempenda ni bado mdogo. So anajichanganya na ana tamaa. Unajua tamaa mwisho wa siku waga zinasababisha maumivu kwenye maisha ya kila mtu. Mimi nilichojifunza kwanza kwenye haya maisha, kama bado uko mdogo, usijaribu kutamani kitu kwa sababu tu unataka kujionyesha kwamba yes, mimi no. Nilichojifunza ni kwamba fight for your own way. Uprove kwamba mimi nimepata hiki kwa sababu yangu, sio kwa sababu umepata hiki kwa sababu labda ya mtu fulani. Hiyo haisaidii. Mwisho wa siku wewe unakuja unaumia zaidi ambaye uliyemuumiza. Yeah.
Okay, EBITOKE, umesema ni mtu ambaye una hasira let's say na unapenda kweli. Ushawahi kumhurumia mwanaume kiasi kwamba kuja kuachana ukajuta kwa nini ulikuwa unamsaidia, unajaribu kumhelp afu kama atende wema kwako?
Kusema ukweli mimi sijawahi kujutia. Mimi kitu ambacho nimekuwa nacho ni kwamba naamini kwamba kila kitu kinatokea na sababu. Sawa. Mi mtu ambaye hata kama nimemchangia au nimemsaidia kwenye maisha yangu akaniacha, waga nasema hii sio riziki yangu. Sawa. Labda inatokea kwa sababu hapa nilikosea, haikuwa sahihi. Na pia nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu naendelea kujifunza. Kwa sababu mimi bado ni binti kadogo sana.
Kadogo. Sema EBITOKE, mimi sio mbaya, sio kwa ubaya, ila itakupendeza zaidi.
Yeah.
Naomba tuone kama tattoo umefuta.
Kwa vipi?
Si kidogo tu EBITOKE.
Sitaki. Wewe unataka kuona mtoto yangu leo, acha mambo ya tattoo bwana.
EBITOKE, mkono huu, mkono huu.
Okay, iko wapi? Iko wapi? Au una nimeumia hapa.
Mkono huu.
No, siwezi kuonyesha kidonda. Hey.
Kidogo tu EBITOKE.
No.
Pengine labda kuna watu wanataka kupe pole nini kwa kuchangia kama umeumia, ukizingatia una inspire.
Iko wapi?
Tungefanya hivi upande wa pili.
Hapa kuna madini.
Tungefanya upande wa pili tuone madini vizuri.
Hapa kuna madini babu.
Basi
Madini ya bei gani haya?
Hii ni 7,800,000.
Milioni 7.
kijumlisha na shingoni ama
Ah no, hii ya shingoni 1,500,000.
na upande huo kushoto
Hii hapa nimeinunua 800,000.
viatu.
Hivi viatu ni 7,300,000, 7,300,000.
Kwa ujumla tukipiga mahesabu shilingi ngapi tumevaa kwa ujumla?
I think ni milioni 17 na.
Oh.
Yeah.
EBITOKE, birthday yako lini wewe?
Mwezi wa pili I think. Mwezi wa pili mwakani, yeah.
Mwaka. Hivi unafanyaga birthday?
Yeah.
Kweli?
Of course mwaka huu nilifanya ila sikualika waandishi wa habari. Lakini sasa hivi nataka nifanyie South Africa. Alafu pia nataka niwaambie kwamba nina nyimbo yangu mpya ambayo naenda kuishutia South Africa. So watu watakuja kuniona South Africa, afu mwezi ujao mimi nachimba South Africa. So wait, just wait, EBITOKE anaenda South Africa.
Okay, Ebi, hapo hapo kuna kitu cha kumalizia. Sometimes kwenye picha zako watu wanakuwa na jaji juu ya muonekano, pengine shape, wengine wanahisi tofauti, labda una boss hivi.
Nini?
Watu wanajaji sometimes shape yako kwenye picha zako kama unakuwa na boost hivi.
Na boost?
Yeah.
Na boost nini?
Labda shape.
I never boost shit, bro. Hivyo vitu vingine tunafanya fun. Mimi ni mimi. Siwezi kuboost shape. For what? Kuna watu wanakubali body yangu, man. Nimefika hapo watu wanasema, "Hey, mimi natamani mwili wako." Mwili wangu. Ndio huu babu.
Ko uko natural 100%.
Eh?
Uko natural, hujui kujiongeza.
Oh, niko natural.